Iga togokoiraneria mbuya mono ase ekeegwa kia obogima otoete. Mbuya mono gwatosangereiri kera oyomo korwa ase enka yaye, gwatoumeranirie aiga ase enyagitari yaito ya Hema. Noroche egiatorentire aiga na ase eng'encho baba Truphena atimogete korwa ase oboiko bwa ense. Ekere togendererete kweandaria komoira ase enka yaye, obuya bwao botora ase epara naende botoikeranie, na oboremu bwao botoisane. Ekere togochi korigereria amariko aria agotoigorera na gotoremia, Tata Omoika oo Omochenu ototang'ane, otobekere buya, ogwancha kwao gokoreke ekiagera twasabire goetera ase erieta ria Kristo Omokonyi.
Tata Nyasaye, twachire asore ase mambia iga, kwabeire naintwe ase engaki twatimogete, na bono gwatoikire iga iga ase ogocha koiywa kw'omong'ina Tata Omonene anyare goika ense eye ya gatato. Bonsi abachire iga iga onyare koba nabarabwo, ekero toraa Tata Omonene Nyasaye nonye na obosio naende oigore chinchera, binyare gotira Tata Omonene Nyasaye togende goika ase enka yaye. Bonsi abare iga nabasabeire Tata obe na oboremu ekiagera omong'ina iga atimoka, naende engaki egoika Omonene akoirana gocha nere nabo arabe oyomo obo ase okoboka. Amagusu aya agwenere asore ase erieta riao na Omwana Yeso Kristo Omotoori oito.
Mbuya mono ase eng'encho yaende y'obuya bwao bwogokumia, naende kwaraire abaminto esafari entambe korwa aria Kisii goika banyare koba bakoreta ominto Truphena. Ekero toraba ase eng'encho y'omoyega oye bwa omoerio ase ense eye, nasabire ritang'ani oremie abana bao amo na intwe toraa ase ekebindi eke, kobua mono ekero torarwe totebe twakororire. Bono emeroberi yonsi twayetigire ase torae goika omoerio, twasabire ase erieta riria Yeso Kristo omoboria. Rero iga yanyarekanire twachire ase omoyega bwa omoerio bwa omong'ina omosomba oo Truphena. Mono ekare tore ase rituko ria rero, nasabire Omonene oike korwa igoro, oiche osoe ase chinkoro chia abana bao, erinde onyare koba gogotoremia mono, naende otorokie na gotomanyia ng'a gwatoire ogosemeria okonene goetanetie embera. Rituko ria rero ekare toraba buna twachakire genda amo na intwe goika twakorire, twasabire ase erieta rigiya ria Yeso Kristo omoboria. Amen. Togende emeroberio. Kumanuka 21 chakere kebungo egetang'ani, Ufunuo 21 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana pahali tena. Mstari wa pili, nami nikaona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa tatu, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu.
Hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha pita.
Onde taiyo, onde taiyo, onde taiyo, Tata onga buna aye. Omonene naye ore getare giaito, obotamero chingaki chi'emechando. Omonene naye ore getare giaito, obotamero chingaki chi'emechando. Onde taiyo, onde taiyo, onde taiyo, Tata onga buna aye. Omonene naye ore getare giaito, obotamero chingaki chi'emechando. Omonene naye ore getare giaito, obotamero chingaki chi'emechando. Ense eye yakong'ire Tata, intwe tweka titokonyara. Saitani Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Ense eye yakong'ire Tata, intwe tweka titokonyara. Saitani ere agotorwania, botuko amo na mobaso. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Chingaki echi, chingaki echi, chingaki echi, Tata Nyasae toigwe. Makweri aya marwaire ne chisegi, naye bweka Tata oratobwere. Makweri aya marwaire ne chisegi, naye bweka Tata oratobwere. Chingaki echi, chingaki echi, chingaki echi, Tata Nyasae toigwe. Makweri aya marwaire ne chisegi, naye bweka Tata oratobwere. Makweri aya marwaire ne chisegi, naye bweka Tata oratobwere. Ense eye yakong'ire Tata, intwe tweka titokonyara. Saitani ere agotorwania, botuko amo na mobaso. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Ense eye yakong'ire Tata, intwe tweka titokonyara. Saitani ere agotorwania, botuko amo na mobaso. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando. Koranche Tata totoye, otoire ense eria y'omwando.
Akongire tata intwe tweka titokonyara Saitani ere agotorwania botuko amo na mobaso koranche tata totoye otoire nsere yomwando koranche tata totoye otoire nsere yomwando.
Haleluya. Asante sana Matutu. They have a lot in common. Asante. Asante, wakiendelea kuja mbele kwa haraka.
Family y'omong'ina Truphena, abasani n'abairi bonsi pi b'omong'ina Truphena Kwamboka bwakire. Tindoche kinda akwana mono ase omong'ina Truphena otatiga ase obweng'e. Omong'ina Truphena noyomo bw'abang'ina babeire chisiro chinene ase ekanisa yaito ya Tinderet ase emiaka yonsi twamenyire iga iga ase ekenyoro gia Tinderet. Obeire bweruete mono mono ase emeremo y'obokoreri amatera nere omanyete amatera korwa yanyaiguta mpaka onsi pi. Bono nabo twasiririe omong'ina bw'eng'encho enene mono ase ekanisa yaito ya Tinderet. Korende ogosemeria okonene nkori ng'a tata oria ototongete nere omotongete nabaroche ng'a mbuya atimoka ase chingaki echi iga ase emeremo eria akorire ase obosi bw'ense.
Amen.
Igo nabo tokoiraneria Omonene ng'a mbuya mono ekiagera nere ogotochorea chingaki. Pole sana efamily.
Amen. Mbuya mono mama.
Kila mara ninapowaza juu ya kifo, wapendwa wetu wanapotuacha ghafla, ninakosa tabasamu usoni mwangu. Jambo moja najua, Yesu alishinda. Kila mara ninapowaza juu ya kifo, wapendwa wetu wanapotuacha ghafla, ninakosa tabasamu usoni mwangu. Jambo moja najua, Yesu alishinda. Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti. Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena. Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti. Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena. Ewe Mkristo wa leo, usihofu tena, wena tumaini zaidi ya kaburi. Wapendwa wetu kwa sasa wamelala tu, wa mwisho kuangamizwa ni wewe kifo. Ewe Mkristo wa leo, usihofu tena, wena tumaini zaidi ya kaburi. Wapendwa wetu kwa sasa wamelala tu, wa mwisho kuangamizwa ni wewe kifo. Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti. Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena.
Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti. Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena.
Wakiendelea abantu bari bonsi baya minto twaru Nyamondo moche mobere maega yabo. Ntobwate chinsa muri amo ne kwaya ya Getionkiamo.
Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti. Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena. Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti.
Abantu ba Nyamondo bonsi pi mutwa iga asende.
Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako.
Karibu Pastor Gwata.
Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena. Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote. Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti. Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena. Ipo siku moja, ewe kifo, utanyang'anywa mamlaka yako yote.
Abantu ba Nyamondo bonsi pi bache mutwa.
Yesu aliteremuka kaburini, akatoa ufunguo wa mauti.
Abantu ba Nyamondo bonsi pi mutuga. Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Pewa, pewa, pewa.
Kifo, wapi uhuru wako? Umenyang'anywa nguvu zako, nenda zako. Siku Yesu arudipo, hakutakuwa na nafasi yako tena.
Haleluya.
N'omwanchwa baba, abana ba minto, n'abairi bonsi bachire gotoa eng'ora, tiga mbakwani nyotora ase amabe ng'a bwairire. Inche nobaigwa, noyo Kerima, Maore ntata, na Turubena mbaba, korwa nka aria yaito ninche nkora ewelfare ya amabe. Karibu abaminto ase omoyega o baba, timbwati aya nakwa ase omoyega o baba ase eng'encho amatuko amange tinkineti amo nere, mbuya mono ase onsi na obuya bwensi bwa baba akorire chingaki are moyo.
Gose bono bwairire. Hapa nimesimama, nimekuja kwa ajili ya Madam Joyce ambaye tunatoka naye pale Nyamondo. Ndio maana nimefika hapa mbele. Nimekuja kuwafariji na mpokee pole zangu na za wenzangu.
Ningependa
Mzee Maore is my grandfather. Wenye kijiji na waombolezaji wenzangu, nawaambia hata na familia pole, tulikubali jinsi lilivyo na mapenzi ya Mungu yametendeka. Tuombe. Baba na Mungu wetu ishie mahali pa juu katika kiti chako cha enzi, tuacha mbele zako mchana huu wa leo tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale mema mengi ambayo umetutendea. Asante kwa kipawa cha uzima na afya, na vile tumekusanyika hapa tukiomboleza, tumekualika uwe mwenyekiti, walio njiani uwalete, na tutakapomaliza vizuri, Mungu tutalifariji jina lako, na tukiondoka tuondoke pamoja na wewe. Hebu mapenzi yako yatendeke, utusamee dhambi na makosa yetu, na utuandae kwa ajili ya ufalme ujao. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina tukufu la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Bono tokore ngoiga nabarore mwesi ase amasikani mwaka nakorore nyango ya nabande ekwaya.
Kweli kifo kinatisha ndugu, Kilio kila mahali, wakubwa wadogo wote, kifo
Ya kwao nyumbani mzee Joseph Maore. Wakiwa wanakaribia kumaliza, naomba wale waliotoka kwao mama marehemu Truphena kutoka kule Mochenwa wakaribie.
Tuonane na wapendwa wetu. Tulisahau ya adui kifo. Sasa wapi ushindi wako? Ni lini Bwana utarejea? Tuonane na wapendwa wetu. Tulisahau ya adui kifo. Sasa wapi ushindi wako? Shangilia, shujaa yuaja. Shujaa huyo aliyeshinda kifo na mauti. Kwani yeye ni Simba wa Yuda. Furahia, furahini, ameshinda kifo. Shangilia, shangilia, shujaa yuaja. Shujaa huyo aliyeshinda kifo na mauti. Kwani yeye ni Simba wa Yuda. Furahia, furahini, ameshinda kifo. Shangilia, shujaa yuaja. Shujaa huyo aliyeshinda kifo na mauti.
Shujaa yuaja.
Kwani yeye ni Simba wa Yuda.
Abantu bamochenwe muka.
Furahia, furahini, ameshinda kifo.
Haleluya.
Thy wings shall my petition bear to him whose truth.
Arete kwa niaba ya abanto ba Mochenwa, iga ngoteba eng'ora yaito enene ase omwana Truphena oito otosireti. Inche na oyo omwabo Onkendi omoke, iga nkoruka mobisa Ongeri, enka gekare tombe, lakini Ongeri tata nere oretete momura ominto roro iga iga Onkendi, akamanya koirana. Omwana one Joseph ntwacha Jumamosi, akwabwate amariga amanene, enchera oyo omwana oyo abere ogosira mobosokano, iga togoteba gaki eng'ora enene, naende Nyasaye, na inwe na omorwaire oria onde omwabo nere ore getanda, nere Nyasaye amokonye apiki naende naye iga are aunty yane.
Asante sana.
Igo mbuya mono, ase onsi abachokoro bane, mobere omogaka iso ang'e, ekiagera buna twarora ekero twacha Jumamosi baria twacha, nabo are deeply affected. Mbuya mono sana.
Mbuya mono, mbuya mono.
Omonene bwangongo chare ache kwoya abarabaye kabe ange ayoyo mito tochago tugutwa isiko kabe ange ayoyo mito tochago tugutwa isiko. Omonene bwangongo chare ache kwoya abarabaye kabe ange ayoyo mito tochago tugutwa isiko kabe ange ayoyo mito tochago tugutwa isiko ero toraike igoro mito natogoke totumbe tumbe buna chimori ching'are tomarore tatoito bw'omorembe natobarore abanja baito bonsi ena twarigane atoti amariga tomenye nomogoko Yerusalemu enya ena twarigane atoti amariga tomenye nomogoko Yerusalemu enya kero toraike igoro mito natogoke totuma tume buna chimori ching'are natomorore tatoito bw'omorembe natobarore abanchwa baito bonsi elena twarigane atoti amariga tomenye nomogoko Yerusalemu enya elena twarigane atoti amariga tomenye nomogoko Yerusalemu enya.
Medics, naomba muje mbele.
Ekerekyo Yesu itarache nache n'abamalaika baye n'obonene bwaye ase amare nero omoroti bw'abaroti n'obonene bwaye ase amare nero omoroti bw'abaroti. Ekerekyo Yesu itarache nache n'abamalaika baye n'obonene bwaye ase amare nero omoroti bw'abaroti n'obonene bwaye ase amare nero omoroti bw'abaroti. Kero toraike igoro minto natogoke totumbatume buna chimori ching'are natobarore tatoito bw'omorembe natobarore abanto baito bonsi ere natwarigane atoti amariga tomenye n'omogoko Yerusalemu enya ere natwarigane atoti amariga tomenye n'omogoko Yerusalemu enya. Kero toraike igoro minto natogoke totumbatume buna chimori ching'are natobarore tatoito bw'omorembe natobarore abanto baito bonsi ere natwarigane atoti amariga tomenye n'omogoko Yerusalemu enya ere natwarigane atoti amariga tomenye n'omogoko Yerusalemu enya.
Nimeambiwa ya kwamba kuna wageni ambao hawaelewi lugha ya Kikisii. Kwa hivyo wacha nijaribu Kiswahili kidogo. Mimi ni Dr. Nyaguoko. Nimefanya kazi na Joseph kwa miaka mingi, hata tunaishi pamoja kule Kisii, yeye ni jirani. Tumekaribiana sana kwamba watoto wetu, watoto wangu na watoto wake walikuwa pamoja. Yaani abana bakiniramo undatari kumanya ng'a abana ba Nyaguoko, abana ba Joseph. Mpaka rimekara tuchiete kanisa, tware kwende kanisa Kisii Central. Omwisiko ondora okore enyangi, agacha ng'a abana bao ntagete abaiseke bao bache komacheria. Abana mbarengo engaki eyio na abamogore barengo ngomboria nobaroche ng'a ee, nobare nkamotebia abwo mbai bane. Abwo na aba Joseph korende na abane rende in that sense ng'a nomoyo orinde. Mpaka naende ekero nare gosomia abana bane ng'a efamily tree, egento getoka efamily tree, koborokia abairi, ng'a ng'ai torwete, abairi baito mbarabi, ende bakanyora ng'a Joseph taiyo ase efamily tree eyio. Ekiagera igo narangeretie buna Joseph ng'a nchiche ng'erese ake igo igoro ya omogano buna Truphena arwara, tiga nkwane ring'ana erimo gaki mondemererie.
It's okay on that.
On that, yes, okay. Bono igo Truphena achete omotinyo kabere ase eclinic yane bagacha Joseph akamoreta, ekero konya nainokire narosire ng'a bono nkoenda nde. Agantebi, akang'eresa buna arwarete, ende aigwete bobe, yabimbire.
Daktari. Ontagete motegerere oino ore omogano omarehemu bwa makweri. Na mokire kabisa. Daktari enda mbele.
Truphena akalalamika kwamba tumbo inafura na anasikia uchungu kwa tumbo, anasikia kutapika, hana hamu ya chakula. Kumweka kwa kitanda, kumpima, nikapata kwamba tumbo kweli imefura na kuna kitu ambavyo kimevimba, there is a mass in the abdomen. Nikafikiria kwamba pengine itakuwa ovarian mass, nikamtuma akafanyiwa x-ray, yani an ultrasound scan, ikaonyesha that there is a tumor in the ovary. Nikaona hii ni shida kubwa, ni vizuri aende atibiwe Nairobi. Nikaelezea Joseph kwamba hii shida, wacha mama aende Nairobi. Joseph akafanya mpango pamoja na watoto wake ambao walishughulika sana, na washukuru hao watoto wa Joseph. Wakampeleka hospitali akafanyiwa uchunguzi. Unajua Nairobi kuna uchunguzi mingi, vifaa vya kutosha, mpaka wakufikia kwamba ako na cancer ya ovaries. Akafanyiwa operation, akapewa nafasi ya apumzike kidogo apate nguvu.
Ndio aanze matibabu ya pili ambayo tunaita chemotherapy. Yaani chemotherapy, mtu anapewa madawa ya kujaribu kuua zile chembe chembe za kansa. Anapopumzika aanze, ilikuwa aanze hii wiki iliyopita. In fact, the week she was going to come to hospital to Kisii level 6 ndio alifariki. Kwa hivyo ni tunasema ni mapenzi ya Mungu because she went through all those procedures quite courageously. Imefika wakati sasa anapumzika. Sisi sasa ni kuombea familia Joseph na watoto yake, na hasa Wilkista ambao hako na uchungu kitandani, hako na uchungu wa mara mbili. Nafikiria kwamba ana uchungu ya kupoteza Truphena na uchungu ya maumivu ya mwili. Tumwambie Mungu amponye na Mungu amfariji. Mungu afariji familia yote. Asante. Na huyu ni Joe.
Nabonene nabakwanire mbuya more nyotora ase amabe, mbuya mono ase ribaga, on behalf ya abanto ba Gesonso.
Mbona ni kwaya nyuma, nyuma tu. Mwa baba libaga. Yeah, it's okay.
I don't think ng'a ninche narenge in charge ya abanto ba Gesonso, lakini igo bang'a ribaga ase inche okorwa Gesonso, naende inche omogaka one Joel Martin, oywo ore omonyagitari bakorire na Daktari Maore amatuko amange, ekero nachete abande ba ekanisa yaito ya Gesonso, on their behalf, tiga torwe pole yaito enene mono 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 ase Joseph, abana ba Joseph, abanto bamwabo Joseph, abanto bonsi pi b'eskimu bare neighbors iga iga, na torwe pole ase Wilkister oywo okare omorwaire, kanga nabo twakwana amange, but we want to say, tiga Nyasaye abae the comfort you need in this time of your great mochie oyo iga, egere Nyasaye arwe the comfort. Egekoera intwe buna toteba pole, oyo orarwe pole yomo yo, yaani pole eranyare goika iga aria enkoro ase mono kera omonto aigwete Nyasaye.
Asante. Thank you.
Ntware kobeka amasabo aito amo ase aywo.
Thank you. Mwalisi nkochara sasa mbia mono mama, mbia mono.
Mbuya mono, omorisi gacha ase.
Mbia mono, mbia mono. Bwana Gesonso koraiga. I know kuna wengine wa kanisa ambapo mzee ana ile kwaya ya Joyce. So kabla Julius aje mbele tutaleta Joyce na watu wake. Bali bacha kwa Joyce pole.
Anakuja Bwana wa mabwana, si kitambo anakuja na kila jicho litamwona, hata wale waliomchoma Mwokozi.
Omogocha motwekere kwa ya Ruro because kwa ni ya Joyce. Asante.
Anakuja na utukufu wake, tutamwona akishuka, si kama mwana wa seremala, bali ni mfalme. Anakuja Bwana wa mabwana, si kitambo anakuja na kila jicho litamwona, hata wale waliomchoma Mwokozi. Anakuja na utukufu wake, tutamwona akishuka, si kama mwana wa seremala, bali ni mfalme. Yuaja Yesu, tumaini la vizazi vyote. Atashuka Yesu na utukufu wake, atuchukue mbinguni juu, pasipo mateso na shida, milele milele tutaishi. Atashuka Yesu na utukufu wake, atuchukue mbinguni juu, pasipo mateso na shida, milele milele tutaishi, tutashinda ya dunia.
Shangilia wakimwona akishuka watamlaki mawinguni, huyu ndiye tuliyemngojea sana. Ole wao waliomuasi, watalia kwa waliomuasi, watalia kwa huzuni. Jiweke tayari hivi leo kumlaki Mwokozi. Yuaja Yesu, tumaini la vizazi vyote. Atashuka Yesu na utukufu wake, atuchukue mbinguni juu, pasipo mateso na shida, milele milele tutaishi, tutashinda ya dunia. Yuaja Yesu, tumaini la vizazi vyote. Atashuka Yesu na utukufu wake, atuchukue mbinguni juu, pasipo mateso na shida, milele milele tutaishi, tutashinda ya dunia. Yuaja Yesu, tumaini la vizazi vyote. Atashuka Yesu na utukufu wake,
Na wale ambao wamekuja kuletea pole, naomba waje mbele.
atuchukue mbinguni juu, pasipo mateso na shida, milele milele tutaishi, tutashinda ya dunia.
Wanaoishi naye, wanaofanya kazi naye, wakuje mbele.
Yuaja Yesu, tumaini la vizazi vyote. Atashuka Yesu na
Utukufu wake atuchukue mbinguni juu, pasipo mateso na shida, milele milele tutaishi, tumeshinda ya dunia.
Asante. So tukimalizana na Julius, we shall call upon Ken and his family. I think it's Ken and yeah, and family. So ndio hao. So can we wave kindly? Asante, tunashukuru sana. I know you've come from far. Ken nero mumuro manene. Ken mokio kaboko igo. Ngai mo nginale oyo. Ngai paka abantu mbayo mata bagache kwaya yao. Wale wa kanisa wanashiriki pamoja. Wapi wale wa kanisa? I know they had another funeral today. Tupunge mkono. Thank you so much for coming. Mwembe. Mwembe SDA Church Choir kule sawa sawa. Washiriki wa Mwembe wako wapi? Aha. Na Stenimiwa? Stechimiwa? Okay, sawa sawa. Bas, ndio. Whether you are friend to Andrew and these sisters here, kuja hapa. Mr. Uganda kwa wapi? Uganda.
Habari zenu wote. Tumekuja hapa kumpa mzee Maore pole pole sana kolera yangu. Najua ni kiboko kichungu, lakini Mungu hayupo na Mungu ndio atachukua hii nafasi. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya mtoto wangu Julius, ameoa msichana wangu wa kwanza. Poleni sana. Mimi naitwa Lucy Bosire kutoka Bonchari.
Na inche tiga ndente pole yane gocha iga iga, ase korera yane Maore. Omwana one nare iga iga, ase Momanyi, oywo okorokwa Stella. Igo pole, pole sa pole enene korera yane Maore, na abana bao amo na abanto bamino bonsi pi, bakorwa Chache maate. Igo na inche nakorwa seito Nyakongo, bwane Nyakongo moino iga iga Gesima.
Igo nainche narentire pole enene, enene naende enene. Pole sana korera yane Maore.
Asante tata. Mama, mbuya mono. Mnagokora, kuna mwimbaji ametoka Luo Nyanza. Ako wapi?
Inche nabakwanirie abare rogoro na maate mbuya more mwensi.
Eh? Okay, akuja.
Inche aiga igo nachire ororo, Stella oywo na omwana omosubati ominto, okondu nyuma. Oywo nkorera yane oraire bono, pole, pole.
Nathaniel.
Does Jesus care when my heart is pained too deeply for mirth and sorrow? As the burdens press and the cares distress, and the way grows weary and long. Oh yes, he cares, I know he cares, his heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares, he cares. Does he care enough to be near? Oh yes, he cares, I know he cares, his heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior cares, he cares.
Does Jesus care when I've said goodbye to the loved one? When my heart is pained?
Does Jesus care when I've said goodbye to the dearest on earth to me? And my sad heart aches till it nearly breaks. Is it hard to him, does he see? Oh yes, he cares, I know he cares, his heart is touched with my grief. When the days are weary, the long nights dreary, I know my Savior.
Amen. Haleluya. Yesu nena mogoje kabire.
Hakina ubaguzi, na mojawapo ya vitu ambavyo havina ubaguzi ni njaa na kifo. Kifo sana sana zaidi, maana kifo akijali msomi, akijali mkubwa, akijali maskini, akijali kabila, mzungu, Mtaita, kila kabila lote, Mkenya, Mwafrika, Mchina, wote tunakufa. Ni kweli ama si kweli, watu wa Mungu? Tumekuja hapa kwa sababu kifo ambacho hakina ukabila kimeweza kuwa katika hali ambayo ni ya kutuita na kuwa katika hali ambayo ni ya kufikia kuwa katika hali ya kutukusanya hapa, ndio tuweze kuwa katika hali ya kujumuika pamoja na kulia na hii familia. Kwanza kabisa naomba nilete rambirambi za district ya Lanet, Lanet district pale Nakuru, ambapo tunashiriki na tunashirikiana pamoja na dada na mama yetu Joyce na familia yake na viongozi wote katika district wakiongozwa na elder wa district, Elder James Momanyi na Elder Oginda, wote wametuma rambirambi zao pamoja na wale wengine ambao mmewaona tumekuja hapa mbele. Tunasema pole Joyce pamoja na your brothers and your dad na all of you as a family. Tunasema pole, na tangu msiba huu ulipokukumba tumekuwa pamoja nawe katika maombi, na ndio maana kanisa lako la Modern tumeona japo kuwa tuko na crusade tunaendelea, tumeacha baadhi wakiwa kule na tukasema kundi lile nyingine tuweze kuwa hapa.
Na tunasema pole. Wapendwa, naomba tu nizungumze kwa ufupi na kwa haraka sana. Tuko hapa kwa sababu kifo hakika kimetukumba kulingana na vile maandiko matakatifu yalivyosema. Maana mwanadamu aliangizwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa ya kwamba siku ile utakula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hakika utafanya nini? Utakufa. Na hakika akala. Na baada ya kula akaambiwa hakika mavumbini utafanya nini? Utarudi. Na ndio maana tumekuja kushuhudia hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu adanganyi. Anaposema anasema na abadiliki. Hivyo ndivyo ilivyo, na ndio maana tuko hapa ndio tuweze kurejesha mwili wa mmoja mavumbini mahali alikotoka. Maana mwanadamu alienda kinyume cha mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na hakika mwanadamu anafanya nini? Sikiliza, sijui mchungaji kama ninaweza pata Biblia ya Kiswahili nisomewe na mtu, hata kama ni simu takatifu haina shida. Hata kwenye simu ni sawa sawa tu. Kitabu nisomee Ufunuo, kitabu cha Ayubu. Somee kwa Ayubu, mpe mic, hata ukimpa huyo bwana nimekuja naye mwalimu Mageto mpe. Najua simu yake ni takatifu iko na haya. Huyo mwingine ako naye, ninajua. Mpe huyo mwingine ako hapo. Ako hapo, mpe huyo kiongozi najua. Najua nikisema simu takatifu sasa kila mmoja atakataa kusoma. Doesn't matter where you read Bible. Samahani wachungaji, lakini wacha tu niseme hivi. Doesn't matter where you read Bible, but what matters, umeelewa? That is what matters. Kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Nasema nini? Naomba unisomee kwa Kiswahili tafadhali. Ehe. Mwachie mic sasa. Ehe.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi
siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua
Yeye huchanua kama vile ua, kisha
kisha hukwatwa,
unyauka,
ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kabla hujasoma fungu la pili, anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani si nini? Angapi hapa mmezaliwa na mwanamke? Hakuna mtu anaitwa wote. Kama wewe unajua umezaliwa na mwanamke, nyoosha mkono peke yako. Wangapi wamezaliwa na mwanamke? Wewe ni marehemu mtarajiwa. Wewe ni marehemu mtarajiwa. Kwa maana Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nini? Anaenda. Tena anaambiwa ya kwamba siku zake zimejaa taabu, ananyauka kama maua. Waona mtu hapa mzuri tu, anapita vizuri, ugonjwa unampiga, anaenda. Kwa hivyo watu wa Mungu tumekuja hapa ili tuthibitishe ya kwamba hakika tunafanya nini? Tunaenda. Tofauti yetu na Mama Truphena ni kwa sababu ametangulia na haijulikani, maana hii ni a secret relay. Secret relay maana yake ni ile relay ambayo vijiti vinapokezanwa, lakini hii ya kifo haijulikani ni nani amepewa. Hata huenda wewe uko hapa ama mimi ninayeongea hapa ni mimi imewekwa kwa mfuko wangu, kesho mnakuja kwangu. Kwa hivyo kila mmoja tunaenda. Sasa nataka tujiulize swali, can really God be happy because of death? Inawezekana kweli Mungu aweze kuwa na furaha kwa sababu ya kifo? Na hiyo tu ndio nitakayosoma na nikupe jinsi ambavyo labda kama kuna furaha unaweza kujiweka katika hiyo furaha. Msomaji, nipeleke katika kitabu cha Zaburi, Psalms. Samahani, ninatafutilia za Kiingereza, za Kiswahili lakini Psalms 116 verse number 15. Nataka hiyo fungu ndiyo itakayotuongoza siku hii ya leo, kwa maana tumejua kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, anaondoka. Sasa je, Mwenyezi Mungu, japo kuwa tulikula ili tunda na tukashiriki tukawa wa dhambi na tukaweza kushiriki hiyo dhambi kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 5, je, kuna kitu kinaweza kumfurahisha Mungu katika kufa kwa wanadamu? Kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 5. Mstari wa 15, mstari wa 15, 116 verse 15. Nasema nini?
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya waja
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya
Mungu wake.
waja Mungu wake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yaani Mungu anadhamini kifo, na sio kifo cha kila mmoja. Anadhamini kifo cha mcha wake, mja wake. Kiingereza anasema God celebrates the death of the righteous. Mungu anafurahia kifo cha watakatifu. Mungu anafurahia kifo cha watakatifu. Kila mmoja anaenda kufa. Jinsi tumeketi hapa, kila mmoja ni material. You are a raw material of death. Lakini kuna kifo ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu, na hiki kifo sio kingine bali ni kifo cha watakatifu, waja Mungu, wale ambao wanamdhamini, wale ambao wanatembea uweponi mwa Mungu, wale ambao wanaenenda na Mwenyezi Mungu. Maana tutakufa. We have a reason to put ourselves in the order of righteousness, ili tunapotembea hata tukifa, maana kifo hakina ukabila, akijali mzee, akijali kijana, mtoto, wote tunakufa. Lakini cha muhimu kile ambacho tunahitaji tufanye ni tuweze kusimama upande wa utakatifu wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Maana hata unajua kifo kinaweza kukupata kila mahali. Najua juzi mumeona kule Nithi River, watu walifunga safari vizuri, wakaagwa vizuri na safari ikaanza. Ni kweli ama si kweli? Walifika hata hawakwenda kilomita 50 wakaisha. Hivyo tu wakaisha. Ole wao kama kulikuwa mmoja ambaye hana utengemeo na Mwenyezi Mungu, hana tegemeo na Mwenyezi Mungu. Maana yule ambaye alikuwa na furaha na Mwenyezi Mungu anafurahiwa na Mwenyezi Mungu. Maana naomba unielewe hapa, hauwezi ukamfurahisha Mwenyezi Mungu wakati umekufa. Kama kuna kifo kinafurahisha Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye wakati yuko hai, kama vile mimi na wewe tulivyo sasa hivi, anafurahisha Mwenyezi Mungu sasa hivi, ili hata akifa, badala ya Mwenyezi Mungu kuwa na huzuni na kulia, maana anasema afurahii kifo cha mdhambi, Mungu afurahie na aseme huyo siku ya kufufuka nitakuwa pale nikimtoa kuingia mbinguni. Hilo ndilo jambo la muhimu. Daudi anapozungumza anasema ya kwamba Mungu anafurahia kifo cha mja wake. Ni kumaanisha ya kwamba leo hii ninapokuwa hai, leo hii ninapokuwa hapa, ninapojisikia mwili wangu, wakati ambapo ninapohesabu baraka zake Mwenyezi Mungu alizonipa, niwe wa kumfurahisha Mwenyezi Mungu, ili nikifa kifoni iwe ni raha, maana mimi ni mavuno ya uzima wa milele. Hilo ndilo jambo ambalo unahitaji kuelewa. Sasa swali ni hili, ni vipi ninaweza kuhesabika kwamba mimi ni wa kumfurahisha Mwenyezi Mungu nikifa ama si wa kumfurahisha? Hiyo sitasoma, ni fungu unaijua, Warumi 6:23. Mshahara wa dhambi ni nini? Hapa anapozungumza hiyo ya mauti ni ya wale ambao hata wakifa hawatamfurahisha Mwenyezi Mungu, hata kifo chao hakitamfurahisha Mwenyezi Mungu, wataifikiria ile mauti ya milele. Maana hii mauti ambayo imetuleta hapa sio ile ya milele, ni mauti ya kulala usingizi, ili tuweze kungojea tarubeta ya Yesu iweze kulia. Ikilia, waliokufa katika furaha ya Bwana wafufuliwe. Bwana asifiwe. Kutoka pale, wale ambao hawakufa katika furaha ya Bwana, mimi na wewe ambao tumetembea katika uwepo wa dunia lakini tukasahau na uwepo wa Mwenyezi Mungu, hapo sasa ndio tutakapotengwa na kuwekwa kando, ambao ni wa kifo cha milele. Swali ni je, sasa hivi tuulizane swali, maana Biblia inasema ya kwamba si wote watakaokufa ama watakaopatwa na Yesu Kristo wakiwa wamekufa. Tuseme sisi wote tuko hapa, Yesu atatupata tukiwa hai. Na atatupata lini? Saa hii tarubeta ilie. Nimeona eulogy ya Truphena na ikanifurahisha. Unajua saa zingine nikienda kwa mazishi huwa nasoma kitu na ninajiuliza maswali. Mchungaji, sijui kama ni makosa kujiuliza hayo maswali. Najiuliza, je, mimi kwenye eulogy yangu itakuwa namna gani? Kutakuwa, maana imeanzia pale, she was born a seventh day Adventist. I don't know that. I cannot divine that one. Yani alizaliwa Mwadventista.
Na mchungaji wake mpaka anatoa sifa hapa, anasema alimsaidia sana. Kwenye eulogy yako itaandikwa namna gani? By the way, unajua kuna eulogy zingine ni za kutafutilia, mpaka inawekwa uongo tu ndio tuweze kuwa na kibooklet. Yaani watu hawana eulogy, maana ikiwekwa ukweli watu watashangaa tuende ama tusiende. Lakini unajua hii imeandikwa si hoja. Eulogy ile ambayo iko na hoja na ndio itaonyesha kama Mwenyezi Mungu anakufurahia ni eulogy ile ya Truphena real ambayo iko kwenye vitabu za mbinguni. Hiyo ndio eulogy ambayo unafaa kusaya. Anasema kama ni kuvunjika umefanya nini ulimwengu? Kama ni kupasuka umefanya nini? Anasema kama ni kuwayawaya unawayawaya kama machela na mzigo wa dhambi zake. Maana huo ndio mtego shetani ametuwekea, ndio aglabu tusije tukamfurahisha Mungu kifoni. Maana iko hivi, kama kifo chako kina shetani na kama kifo chako kinamhuzunisha Mungu, it's automatic the other way, kifo chako kinamfurahisha shetani. Swali, kifo chako leo hii kikitokea, utamfurahisha shetani ama utamfurahisha Mwenyezi Mungu? Hilo ndilo jambo ambao msomaji wangu naomba unipeleke katika Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:11 na 12. Waraka huu wa Yohana kuna kitu ambacho inahitaji tuweze kukielewa, ndio tunapokaa maisha haya tusije tukavidhamini vile ambavyo havitupi uzima wa milele. Kwanza 5:11 na 12 anasema nini?
Na huu ndio ushuhuda.
Sasa watu wa Mungu, katika mazishi haya ya mama yetu Truphena, Mungu alitupa uzima wa milele. Ngoja hapo msomaji. Mpango wake Mwenyezi Mungu ni kila mmoja apate nini? Na ndio maana Yohana 3:16 anatuambia ili kila amwaminie asifanye nini? Bali awe na nini? Yani the plan of God, in the plan of God about man is to give him eternity. Haijalishi kifo cha maisha haya, lakini kifo hiki kitakaposhindwa kwa mujibu wa vile ambavyo Yesu Kristo alivyofanya siku ya tatu, je, wewe utakuwa kwenye orodha? So, hapo ndipo kuna uzima wa milele. Wachana na kutafuta uzima wa hapa duniani, huo hauna haja. Sawa, utatafutilia maisha maana lazima uishi. Utatafutilia chakula lakini lazima uishi. Lakini ndugu yangu, mama yangu, mzee wangu ulioko hapa, cha muhimu ni kile chakula cha uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni nini? Uzima wa milele katika nani? Katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. So ni lazima mimi nijiunganishe na Yesu Kristo wakati maisha haya nimekaa.
Aliye naye mwana
Yeye alikuwa naye mwana,
anao huo uzima,
anao huo uzima.
asiye
Ako kwa taabu kubwa. Mwangalie na umuulize, uko na huyo mwana kweli? Ukiona amekuambia ako serious, mwambie basi una uzima wa milele. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hakuna mwingine ambaye anaweza kutupa uzima. Vyeo vya dunia hii havina uzima. Haya yana mwisho, lakini tuko na mahali ambapo Mwenyezi Mungu ametuandalia na anatupatia hapo mahali kupitia kwa Yesu Kristo, hakuna mwingine. Na itakuwa kuwaje ndio niweze kuhitimu? Jiunganishe na Yesu Kristo. Amesema aliye na mwana ana nini? Ana uzima wa milele. Lakini yule hana mwana ana nini? Itatapika wote. Je, wewe utatapikwa kwa kulia ama ni kuomboleza? Chaguo ni moja tu. Chagua hii leo maisha yako uweze kuwa na mwana. Ukisha kuwa na mwana kuna umuhimu. Nimalizie na kitabu cha Wakorintho. Sasa Kristo,
amefufuka katika wafu,
ili ujue kwamba ndiye ako na uzima, Paulo anasema alifufuka katika wafu,
limbuko lao waliolala.
akawa ndiye chanzo, ndiye mwanzo wa wale wote wanaolala. Ehe.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Bwana asifiwe. Haijalishi kama kifo kililetwa na kula yale matunda kwa mmoja ambaye ni Adamu na Hawa, lakini tuko na limbuko na it is a sure one, maana alikufa na akafufuka. Maana yake ni ya kwamba I don't care. Msomaji, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watauishwa.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa.
Unajua, acha nikwambie kitu hapa ambayo mimi nikisoma hiyo fungu, amesema yule atampata amekalia kiti ataenda na yeye. Nakwambia hata kama huna miguu utaenda. Maana watu wanaogopa nini? Wanaogopa kifo. Naogopa kifo. Na usishangae, usishangae, hahitaji kutokea hapa juu, hata hapa umeketi yuko tu. Anakucheka tu, anakuangalia tu, anakuangalia, anakuambia wewe tulia tu, wewe tulia tu kwanza. Enda umalize kununua ile shamba, nitakuja ukimaliza kununua. Malizia ile nyumba tu, na ukiingia tu ukirelax kidogo hapo ndani nitakuja. Ako hapo tu anakuongelesha. Lakini anasema ya kwamba kama sisi kifo kililetwa na mtu mmoja, kiama cha hicho kifo nacho. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nyumba imewaka na wote wamekufia ndani. Na walikaa vizuri tu. Yaani unaona mtu tu ameenda Mombasa, ameleta gari yake mzuri, ameimport, ameprocess online, na hata ile pesa akalipa mtu amjui, na ile gari ikakuja Kenya. Baada ya kwenda kuchukua Mombasa, anakuja anaregister, analipa mapesa yake mzuri, anakuja anawekewa number plate ile mpya kabisa, anakuja anapita nayo hapa Kisii kidogo, akirudi Nairobi amekufa nayo hapa Narok. Inatokea ama haitokei? Maana yake ni nini? Kifo sio kitu cha kusikia iko pale ndio tutoroke. Iko kila mahali. Maana mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Waweza kudiscuss. Wakakaa pale sebuleni kwake wakaanza kudiscuss. Jamaa kuchungulia kwenye ile list akapata ako number 1. Akawaambia jameni, si niwapikie mule. Anaongea na akina kifo sasa wamekaa kwake. Akamwambia sawa. Wakala, wakapumzika, wakaacha list yao hapo. Wakawapa mahali wakalala. Usiku akaamka, akaenda akachukua jina lake akaweka ya mwisho. Asubuhi walipoamka wakamwambia, ai bwana, umefanya vizuri bwana. Haki tumekula, tumelala, tumekaa vizuri. Sasa kwa maana wewe ulikuwa number 1. Sasa hatuanzi na namba. Hii ni kumaanisha kifo it is meant for everybody. Lakini there is hope. Amen. Aliye na mwana ana nini? Soma hapo chini.
Lakini kila mmoja mahali pake.
Lakini kila mmoja mahali pake.
Limbuko ni Kristo
Limbuko ni Kristo. Pale popote ulipo, unapofanya kazi zako, unapohudumu mahali unahudumu, uwe mtu wa aina gani, uwe mapesa, uwe maskini, uwe msomi, usiwe na elimu, chaguo lako liwe ni Kristo na hautapotea milele na milele. Ukisha chagua tu, chaguo lako liwe ni Kristo. Sikiliza, kwa maana walio wake Kristo atakapokuja.
atakapokuja,
Jiweke katika orodha ya wale ambao ni wa Kristo siku ile atakapokuja. Soma hapo chini. Ana huo mpango. Hapa ndipo mwisho.
atakapompa Mungu Baba ufalme wake,
Atakapompa Mungu Baba mamlaka ya ufalme wake.
ufalme wake, atakapobadilisha utawala wake na mamlaka yote na nguvu.
Atakapobatilisha utawala wake na mamlaka yote na nguvu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Hakuna kitu kingine kina nguvu duniani kama vile kifo. Mara mmoja ametoka Mombasa na watu hawakupewa fare na mtu, wakachoma hiyo mafuta yao yote. Na unajua kutoka Mombasa mpaka hapa ni mbali sana tukiwa hapa jamani. Ni kweli ama si kweli? Walikuwa wamealikwa hapa na nani? Ukiuliza nani aliwaalika? Walialikwa na kifo. Kifo ndio aliwaalika. Na wao wenyewe wakakaa chini wakasema lazima twende. Na muda huo wote Truphena alikuwa hapa, labda hawajawahi kuja kumuona. Ni kweli ama si kweli? Maana hawako wamealikwa, lakini alipolala wakaalikwa. Wameacha kazi zao, wengine wako hapa wamefunga maofisi na biashara zao, maana utawala wa kifo umefanya nini watu wa Mungu? Umewaalika hapa, lakini ole wako kifo.
Ole wako, maana mimi na huyu msikilizaji wangu tuko na mwana. Pata mko kwenye malango ya mochari bila kujua, unajipata ukiuliza bei ya sanduku ya maiti, yaani bila kujua, na miaka yako yote huenda hujawahi hata salimia mtu anatengeneza majeneza, lakini unajipata na uwezi ukasema siendi, unajipata ukiuliza, na hii ni pesa ngapi? Ni kama ni nyanya ama maembe, na hii ni pesa ngapi? Na hii ni kama ni nzuri. Yaani unajipata ukidiscuss vitu ambazo ni ajabu ajabu. Ni kweli ama si kweli? Yaani kifo anakuweka tu unknowingly, lakini ole wake kifo, kwa maana sisi tulioko hapa tuna mwana. Soma hapo chini.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Bwana asifiwe. Yaani adui wa mwisho atakaye kanyangwa ni kifo. Huyu akikanyangwa, wewe uwe ni shabiki wa Yesu. Bwana asifiwe. What do I mean by shabiki? Najua hapa kuna watu ambao wanapenda kuona mpira. Ile timu unapenda na unaienzi wakati inacheza, na ni nyakati za mwisho mwisho, watu wote wamesimama. Ni kweli ama si kweli? Hakuna mtu ameketi, hata kama ni kwa TV, kila mtu amesimama ili ushangilie, aglabu aweke goli ya mwisho, ushindi upatikane. Ujanja wake na kutuangusha. Na Mungu awabariki. Nataka tuombee familia.
Juu mbinguni. Ni siku ya kipekee tumekuja hapa kwa ajili ya huyu mama amelala. Alikuwa mtendakazi wako kwa kufanya kazi ya utibabu. Sivyo peke yake, amesaidia watu wengi. Siku ile atapata taji na kuona kazi ile amefanya. Familia yake imekuja hapa katikati, hasa mzee yule wamekaa naye, bwana yake yuko hapa na watoto wake na wajukuu. Bwana, vile wapasta na wazee wa makanisa wamezunguka, vile mji wa Yerusalemu unapozungukwa na milima, ndivyo hawa watendakazi wamewazunguka, ya kusema ya kwamba waendelee kuwazunguka mpaka siku ile utakaporudi. Bwana wetu, tunajua wakati kifo kinapokuja hivi, kuna utatanishi unapokuja kwa mji. Vile Truphena alikuwa anaishi na huyu mzee, watoto wake wamkakiti. Siku ile utakaporudi, Bwana, watafurahi kumuona mama anaposimama mbele yao. Bwana wetu, twajua ya kwamba kuna magonjwa na watoto wako vile wanapokaa hapa, wengine wako wagonjwa, tunawataja mbele yako Bwana, endelee kuwasaidia wapone kwa kiroho na kwa kimwili. Na yule mama Wilikista tulisikia ya kwamba ni mgonjwa, tunamleta kwa huu mkutano, endelee kumsaidia na watoto wake watakafurahi wanapomuona anaporudi kutoka hospitali. Yale madawa anapewa, Bwana hawa anamsaidia. Asante sana kwa neno lako tumesikia kutoka kwa mtumishi wako. Litusaidie sisi wenyewe, litutayarishe ili wakati ule utakaporudi tuwe tunaendelea kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Ende ikawa huyu mama alilala ili watoto wako walipofika hapa, wengine hawajasikia neno lako, ili wageuze njia zao. Bwana wetu, tuongoze sisi sote kwa sababu ni watoto wako. Maombi yanaendelea tukiomba ya kwamba usikie hili kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen. Pamoja na hayo, Mtakatifu, sababu ya nafasi hii ambayo umetupa hapa tuweze kukusanyika, ndugu, jamaa, marafiki, majirani toka karibu, karibu na mbali. Tumekuja hapa kwa sababu tuna madhumuni moja tu, Baba, tuweze kuliwaza familia hii ya Mama Truphena. Ameacha waja wake nyuma, kaacha mpendwa wake na akaacha watoto wake nyuma. Baba wa mbinguni, kumpa miaka 80 si jambo rahisi, kwa maana Mungu katika pitapita za kazi yake ulimpa afya, akahudumu katika serikali, akahudumia wananchi, lakini mwisho katika uzeeni mwake miaka 80 ukaona apumzikie maisha haya. Basi Mungu, fanya hii familia iweze kukubali, maana ni jambo zito, lakini wape tu kukubali kwamba mama ameshaenda zake na amelala usingizi wa mauti na ako pale amesitiriwa. Tunasitiri mwili wake tukingojea tarubeta Yesu Kristo kurudi, ili Mungu Aweze kutwaliwa kuingia katika uzima wa milele. Uwape familia pamoja nasi wote ambao tumekuja hapa kujiuliza swali moja. Tarubeta itakapolia, kama tutajiunga na Truphena na ile eulogy yake jinsi imesema, ni hakika kimwanadamu ya kwamba ataenda mbinguni. Mungu, tunakuomba utupe hiyo nafasi. Familia hii yake pamoja na baba ambaye ameachwa na baba wa mbinguni, mama ambaye ameachwa vile vile, pamoja pia na wana wake na binti zake na wajukuu na wote ambao ni wa familia, wape kuwa na umoja. Vile ambavyo Truphena alikuwa anakaa na wao, wakae hata zaidi, kifo chake kiweze kuwaleta karibu kuliko vile walivyokuwa. Baba, utukufu wako ukaonekane wakijaliana, utukufu wako ukaonekane wakiinuana, utukufu wako mfalme ukaonekane kipindi kile ambacho wanapokaa na kuzungumza pamoja. Ombi moja ninakuomba ambayo ni ya ajabu. Sisi kama marafiki, majirani, kanisa, kila mtu wa tabaka mbalimbali, tupe nafasi ya kuja kama tu tunawaleta pamoja. Lakini kama kuna mmoja wetu katika pita pita zake na mawazo yake ya kidunia atakuja katika mboma hii, madhumuni na malengo yake ni kuweza kuwatawanya wa familia na kuwaletea sintofahamu kwa sababu ya kifo cha huyu mama, na kuomba ukatupe shughuli nyumbani mwetu na kazini mwetu, usipate nafasi ya kuja hapa, maana hatutaki yeyote atumike kwa mbinu yoyote ya kutenganisha familia hii. Baba, wape kuomboleza kama watakatifu wako, na ikikupendeza makutano haya tuweze kukaa na mwana, ili Yesu utakapokuja ujivunie kusema hawa ni waja wangu. Na ni katika jina la Yesu, kila mmoja akisema amen.
Na wasalimu hamjambo. Kwa niaba ya familia yetu nzima na rudisha shukrani kwa wakati mmeweza kupata kuja kutufariji, na kidogo naweza kusema kuwa mama amelala, ametuacha, lakini alikuwa anatupenda sana, alikuwa na upendo, alikuwa ni mcha Mungu sana. Alikuwa mama ambaye wakati mwingi baada ya kazi zake alirudi nyumbani akaanza mambo ya kanisa sana na mambo ya ukulima, na sisi zote kama familia tutamkosa na tutakosa upendo wake, na tunamuombea Mungu aweze kumpokea na tuwe na imani kuwa tutakuja kukutana naye hapo baadaye. Na kwa niaba ya familia nzima tunawarudishia shukrani kwa kuja kuomboleza nasi. Asante, asanteni.
Asante Julius, we shall call upon Joyce naye aseme kwa niaba.
Of the children, Mom, not enough can be written about you. You were best gift God gave us on earth. You were humble, loving, forgiving, and above all, God loving. Your prayers have brought us this far. In your short illness, we never imagined that you could leave us so soon, Mom. But you have left us with the blessed hope that we shall meet on that beautiful morning across the river. Mom, it shall be well. I sorrow now for you, my loved one, but the burden has been lessened by the many kindnesses shown to me by family and friends.
Asante Joyce, thank you. Pole. Grandchild mmoja. Okay, thank you. Take care.
Such a beautiful and a golden heart. You saw us grow and instilled wisdom into our brains. You genuinely and honestly loved us. You reminded us to be prayerful always and taught us to differentiate between good and bad. Every time we came home, you were there to receive us with the dancing at the gate. Words cannot express how broken we are, not having you around, but we know that you're resting peacefully. Thank you for everything you did for us. We will always love you and cherish you, your memories. We promise to keep your legacy alive, your loving grandchildren.
Kwa majina ni Esron Omuya Ogeka.
Kwa majina ni Robinson Gechanga Ogeka.
Na kwa majina yangu, jina yangu Joseph Maore Ogeka. Yangu ni kuwarudishia nyote asanti tena asante sana kwa kufika. Nilipata habari kwa dada yangu alikuwa anataka kuja hapa Waenga, na wengine walikuwa wanakuja hapa kwa wiki hii, kwa hivyo hawangefika. Ninaona walikuja wakanipa pole. Watoto yangu na marafiki wote wa watoto yangu, mimi nawarudishia asante. Wakati mtatoka hapa, Mungu awabariki na tena mufike salama. Nasema asante sana. Thank you.
Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, mke wangu wanaangalia online, brother yangu mkubwa ambaye hakuweza kuja kutoka Qatar, my young brother ambaye pia hakuweza kuja na mke wake ambayo wako anafanya harusi in the next 2 weeks, na familia zote ambazo ziko represented hapa. It was good to see so many of you. Tunashukuru Mungu kwa sababu mlikuja kutufariji. Program imeenda very fast. Sikusikia mazuri ambao baba alifanya. Jambo moja nataka kuongea na kuna mtu anazungumza. I want to say two things. Ya kwanza, baba alikuwa very nice. Tuliishi hapa, nikaona kikombe yangu ya green even match na plate yangu ya green. Last night tulikuwa pamoja na wajukuu wote tukiongea mazuri ya baba the whole night, ya mama ya baba the whole night. Baba alikuwa mzuri, she was very kind. Ikafika time tukaanza kuuliza nani alikuwa anapendwa sana kuliko mwingine. Mimi nilikuja nikidhani nilikuwa napendwa sana, nikapata wote walikuwa napendwa sana. Kila mmoja alifeel alikuwa anapendwa. The way alikuwa na handle kila mmoja wetu ilikuwa different and in a very special way. Hakutu handle wote kama wajukuu, lakini alituhandle kila mmoja in a very special way. Tunashukuru Mungu kwa ajili yake and the legacy yenye aliishi, tutaiendeleza. Second thing and the last thing ningependa kusema kwa ugonjwa wa baba, I deal with a lot of doctors pale, na walipofanya test zake walinitumia, nilipatia madaktari wangu waliangalia all through. One message ningesema kwa kila mtu, if you are above 40 years, enda for tests. Those tests ziko free, tafadhali enda upimwe. Unaposikia unasikia uchungu, wacha kunywa Panadol ukangoja, enda upimwe. The earlier wanapata shida ambayo iko kwa system yako, the earlier they can help you. Sijui kama inaeleweka. If you are feeling uchungu, kichwa inakuuma, wacha kunywa tembe for the next 2-3 weeks, enda uangaliwe. The earlier we can get it, the earlier it can be treated. Mungu awabariki sana kwa kuja. Wengi ambao walikuja ni marafiki na relative. It was a blessing to see you. Mungu awabariki, muende na neema ya Mungu na muendelee katika upendo wa Baba. Alikuwa anatupenda wote.
Kwa majina mi naitwa Sofia Amoro ambaye ni ndugu yake Daktari Joseph Maore. Lakini mara nyingi mi najivunia kukaa na hii familia, maana niliishi nao nikiwa mdogo tangia nifanye class 8. Nikisoma high school nilikuwa naishi nao madada zangu. Nikienda college nilikuwa naishi nao. Hata nikitafutiwa kazi ni babangu ambaye ni Daktari Joseph Maore ambaye alikuwa anang'ang'ana sana. So tukimpoteza anti yetu Mama Truphena, mara ya mwisho tulishiriki pamoja katika nyumba ndogo ya Auntie Willikista, tukisherehekea pamoja, hata ni mwezi tu umepita, nikikuja na marafiki kuwatembelea wazazi wangu. Na tulipopata hiyo habari hiyo siku ya kwamba ametuacha, tulihuzunika sana. Dada zangu, baba wangu hapo, baba zangu wote wako hapa, na anti zangu, dada zangu na brother zangu wote. Pole sana, tuendelee kuombea familia yetu. Na wageni wetu walifika hapa wote, mnaporudi mwelekee makwenu salama salimini. Mungu na awabariki kwa pamoja. Asanteni.
Manyete abana bana bonsi mure iga iga nabakire ng'a mbuya mono mwachire iga iga na bonsi chinsemo ao ao. Mwana ominto Maore onyare korema aye onsi nakwarire buna Ezekiel bange ntorasoro gendo Kogenda igoro bomenyo bwabaya mogoko botambe.
Asinge chinsa, thank you. Mogenda kamora nchete nena igo nko
Truphena mbuya mono ase ogoika ase omoyega oyo oye twensi twachira ase okomoenia na komwakera ng'a agende esabari engiya ase atang'anire intwe togocha komobwatia. Inche Nkefa Marube, Maore ensokoro yane naende Ogutu moina mame. Mbuya mono, mogende buya.
Mbuya mono.
Nche natugete my father last week, nimaete the pain eroro. Just to call upon the Lord. Ekero morabe mokoranga Nyasaye, Nyasaye nabaiwe na nabairaneri.
Mbuya mono.
Next week nkeranie buna okogania kwao kore. Nyasaye tiabasesenie mwensi mbuya mono.
Director leta ngori. Mbuya mono kamoranche bari mwache. Otuga igwa mang'ana ao nyomba tukaganya tugakarani chibao gari. Thank you so much. So thank you.
Vote of thanks on behalf of Maore family, ngo thank bara ababa kobwatia. First, we thank the doctors, e.g. Dr. Edward Sang, Sister Angeline, Nairobi Specialized Hospital for working hard to save Mom. Second, we also thank Mommy's grandchildren for standing with her during her sickness and finance for her treatment. God bless you so much. We also thank Monkendi family for standing with Mom during her sickness, and you did well in her burial arrangements. God bless you so much. Monkendi family, abana batagete gokwana bare US, batagete gokwana bana baba Gwiri, abana ba Joel, abo bare Onkendi's family, abana ba Kiriago, abana banini, bare Onkendi's family, bakorete emirimo emenene ase eng'encho yokorora ng'a oyo ng'ina moke oenigwe ase enchera goetera ichi mwarora none esanduki eria no Onkendi's family, eash no se Onkendi family, Koreme grave is Onkendi family. So Onkendi family, we thank you on behalf of Maore family, we thank you so much. We also thank the South Mugirango cousins. You have equally stood with the mom throughout. Abaminto ba South Mugirango, na eni nabo tokoeneri ngambi ya mono ase eng'encho yogotenena n'omong'ina. Metanda family or a Metanda group, also God bless you. We also thank all those who have helped us in one way or the other. More so, your prayers. We just can't thank you enough. May our God, Lord, bless you all. We thank also Tinderet Church Choir, Tinderet Church, under Elder, under Oboraibwa Elder Kichana. Egasi mwakorete buya Tindereti ase omong'ina akabeire gwetera omorisi obo Gichana. Gesonso Church ne community ya Gesonso, we thank you so much. Omu community nero, we also thank you esegasi mwakorete emiya. Onde bwensi obeka okoboko kwaye ase okorora buna omosomba bw'omonene oenigwe buya, Nyasaye bw'emeganda abaseseni mono naende abamentere. Oyo omwabo omong'ina Gwirikista oyo ore neriyanda rinene, nere nabagoteba ng'a omong'ina aenigwe buya oyo okora nkorenge moko yone noyigwete aria nabo abang'ina baye bamoete batamoeti stress kere twakwana na omong'ina Gwirikista abang'ina baye bamoete omorembe nere nabare neriyanda yokorora ng'a oyo mwabo oenigwe buya nere aria ase akare nyagitari Nyasaye amokonye abwene airane nkaiga ase eng'encho y'omogaka oye na abana baye.
Yarigania ase oboruoti boria bogocha. Tiga ng'o tosabe. Tata oito ore igoro, naye ogosemeria gwaito naende naye obotamero bwaito. Mbuya mono ase eng'encho chiira chiao chire chi'ekeene, gwatoremirie ase efamiri eye. Truphena okorire orogendo, orwanire esegi engiya ya okwegena, bono aganyete egutwa eria oramobekere. Bono Omonene kare akobekerwa ase agotimoka, goika rituko riria orabokie abachenu bao, otigire efamiri magega baremie. Barende, obe riserere, kobua mono aye bweka oike ang'e nabarabwo, batebe barore okoboko kwao. Omanyete Nyasaye, obatangere emebasukano ya kera enchera, marwaire na amatemo a kera enchera, Omonene barore okoboko kwao batogie erieta riao. Bono Omonene kare tokobeka oyominto ase aratimokere goika chingaki chiria ase riroba, twabatigire asore, barende mono, ekio twasabire ase erieta riria Yeso Kristo Omotoori.
Amatera amaya yokoremia. Mbuya mono ase baria batokonya ase gokora gotimokera goika rituko riria korende obotu bwaye twasoma ng'a naboke bonsi baria baraire ase chimbera erinde momanye kobeka amauga. Tosabe. Eng'encho korwa mambia kene gwatoraire buya twarora okoboko kwao gogokumia mbuya mono ase eng'encho ogotoremia chingaki echi iga. Mosomba okorire orogendo rwane esegi engiya yokwegena twonye nabarabwo bakomanye naende batware okwegena oko kwa mama omwabo anyarete koba agotwara. Mogaka oyo otigaire maega omonene naye twamoretire asore moremi mono gekora omwancho oyo otiekire koba akorara asore naende tumanye naye obotoria obogima bwaito. Kerabe twararire kerabe noiranie oboruti bwao totararara tobe nogosemeria ase ochikomenya ase omochie oria makweri atabe. Mbuya mono ase eng'encho bari bonsi baire ensemo ase eng'encho yogoikerania omoroberi oyo. Omonene abarwa chibesa abarwa ogokonya gwa chinchera ao omonene tibaremerwa.
Mochenu Nyasaye bw'emeganda. Chisanade chingiya gwatwanchire twatenena ase obosio bwabo na abana ba ase emerogobe ya bono aiga ase enkayo amoko yoito Joseph Maore mong'ina abang'ina baye mong'ina Truphena oyobere gakorire emeremo emiya ase abana baye ase omogaka oye ase abairi baye ase ekanisa ande onsi ase akorire emeremo ere emiya yagerire twatenena ase obosio bwa ase emarogoba eye nago tukusa jina lako. Monene mbuya mono ase eng'encho kwabeire omonyakero gose omosomba oyo abete gakorara kwayoteneneire kwayorobeirie ogenderere buya koreng'ana buna okogani kwao kore naende oerire buya. Bono otigire omogaka oye magega, abana baye magega, abachukuru baye magega, oyo omwabo bw'erikisa oyo ore nyagitari nere magega, yobwate riganda rinene ase eng'encho y'omwabo abo igo ogenderera nere komoremia naende omobweni anyore ribaga rigiya achiche ase enka yaya ase eng'encho y'omogaka oye amo na abana baye bonsi na abachukuru. Nabo igo mbuya mono ase eng'encho y'efamiri eye, nabo igo buna batigaire na omogaka na omong'ina Nyasaye agendere koborokereria ekiagera naye omworokereria bwa ekeene, nabo igo bakora ayararia amaya ayakorente ebako na esiko ase obosio bwao. Nabo igo abanto bao barwete korwa chingongo ao abachirete na chigari, na chipigipigi, na amagoro, bono ekere bakoirana, oirane kera oyomo aike ase enka yaye buya, na ekere aikire, abake erieta riao. Naba bagotigara tiga batigare bare ense y'obobui bwao, ase chiabo marago baike igoro abwo asore, goetera ase erieta rigiya ya Yesu Kristo omobori oito.
Amen.